Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaim bihuquqillah ma dhaqa illa farajahu Allah, wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi cha umma, shifaa yetu, mwongozi wetu, kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Unwani ya mada yetu ya leo ni asbabu man'il baraka au asbabu tamhaqul baraka au asbabu naz'il baraka, sababu ya kunyimwa baraka ama sababu ya kupokonywa baraka. Hii ndio unwani yetu ya leo. Ni kwa nini tumekosa baraka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie katika Al-Qur'an Karim, walau anna ahla al-qura amanu lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Lau ingelikuwa wale watu wa kitongojini wangelikuwa ni nini? Amanu, ni wenye kuamini. Lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, tungaliwafungulia baraka ambazo zinaomiminika juu ya mbingu na baraka zinaotoka katika ardhi. Hikma gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumie qura, asitumie Madiani, atumie vitongoji badala yake ya miji? Maana miji ndiyo mikubwa zaidi kuliko vitongoji. Ni kutuonyesha kwamba sehemu ambao panapopatikana hizi tunazokula hupatikana mashamba. Kwa hivyo mashamba yakiwa hayapati mvua, mutakula kitu gani? Mashamba ikiwa hayakulimwa, mutapata nini? Ndio ikawa ni bora zaidi wale ahlul qura wawe na imani kubwa, wattaqau, na kumcha Mungu. Lau anna ahlul qura amanu wattaqau, lau wale watu wa vitongojini wangalikuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu kisha wakamuogopa, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardh, Mungu angeliteremsha baraka zake kutoka mbinguni, ikawa mvua ya shuka na ardhi yapata rutuba, yatoa mimea na watu wapata baraka ya riziki. Ni kwa nini leo baraka zimepotea? Ndio unwani yetu, sababu ya kunyimwa baraka. Ni kwa sababu fakadhabu, tulipomkanusha Mungu na kumtupa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu akatuambia badala yake, kinyume chake, kuwashushia mvua ambayo itakuwa na manufaa, bali tutawashushia mvua ambayo yenye madhara. Waliyadhu billahi min dhalik. Mvua leo tizameni, hainyeshi mvua pengine miezi 6 ama mwaka, lakini ikinyesha mvua utasikia katika vyombo vya habari kwamba majumba yameporomoka, mimea imefuata mvua, watu wameangamia, magogo ya spaki yamepiga shoti. Wafikiria mvua hii ni ya baraka ama ni ya nakma, ni ya adhabu? Ni kwa sababu sisi wenyewe fakadhabu, tulikanusha na tukamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu hata mvua akitupa Hutupa mvua mzito, akitupa jua hutupa jua ambalo halina mfano wake. Kwa hivyo ni lazima kama Muislamu uwe na asbabi hizi ambazo tutazungumza kwa ufupi, ili zikuwezeshe wewe kuweza kurudi kwa Mola wako na turudi kama zamani walivyokuwa wazee wetu. Wazee wetu walikuwa ni wazee ambao hawana nguvu kama sisi tulivyokuwa na nguvu, kwa sababu tukizungumza nguvu, sisi tuna nguvu za sasa hivi za kielimu zaidi na mbinu zaidi na vifaa ambavyo sasa hivi vilioko katika mujtamai wetu, wao walikuwa hawana, wao ni majembe. Lakini sisi leo tukilima ulima kwa nini? Kwa vifaa. Leo sisi twatumia taa, wao walikuwa wakitumia kaharaba, taa za zikopo. Sisi leo twatumia mambo ya wasaili kuona mambo yanayotendeka, na ukaweza kumtumia mwenzako kitu hapo kwa hapo. Lakini wao walikuwa wakitumia barua miezi mitatu, miezi sita ifike kwa mtu kisha ndio irudishwe. Pengine mtu amekufa mwezi huu mpaka miezi mitatu minne ndio ule bwana apate habari, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini angalia wasaili zetu. Lakini ni kwa nini sisi tuna wasaili za haraka upesi lakini hatuna baraka? Jambo la kwanza ni atawakkul, kumtegemea Mungu ndilo ambalo tumelikosa. Na sisi leo si kama wazazi wa zamani. Wazazi wa zamani walikuwa wakisema tawakkaltu ala Allah. Hili neno tawakkaltu ala Allah si neno rahisi. Tawakkaltu ala Allah maana yake nimeisha yatukua mambo yangu, nimemtegemezea Mungu na nimemwachia Mungu, ndo tawakkaltu ala Allah. Lakini sisi leo tawakkaltu ala Allah hutumiwa tu, imekosa budi, tawakkal bwana, tawakkal. Yaani kama kumekosa budi neno kwa tawakkal, lakini ni neno kubwa sana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha juu ya kupata ushindi wetu wowote tunaotaka, wa riziki, wa umri, wa vita hivi vinaendelea vya nasri, haziwezi kupatikana bila tawakkuli. Mwenyezi Mungu atuambia waman yatawakkal ala Allah, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mshindi kisha ni hakim, mwenye kuhukumu. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Lakini hii hakimu itapatikana wapi ikiwa sisi hatuna tawakkul? Kwa hivyo inna Allaha azizun, ni mshindi. Ndio wanazuoni akasema Mwenyezi Mungu ametanguliza tawakkuli kisha akaleta jina lake la Al-Aziz, ni kuonyesha waman yatawakkal azzahu Allah au azza bihi, mwenye kutawakali kwa Mwenyezi Mungu ni lazima apate ushindi wowote anaotaka. Ikiwa ni kwa upande wa riziki, ni lazima apate riziki, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema azizun, waman yatawakkal ala Allah fa inna Allah azizun, ni mshindi wa kila kitu. Hili ndilo jambo limekosekana. Mwenyezi Mungu atuambia waman falyatawakkalil mutawakkilun, na amtegemee mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu ni kina nani? Ni waumini. Jihesabu wewe ni muumini ikiwa umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu fa huwa hasbu, yeye ndiye mwenye kumtosheleza yule alotawakkal kumtegemea yeye. Na ndio tuonyeshwa hakuna sahibu tawakkuli wa a'dhamuhum, hakuna mtu aliyokuwa ni mbora wa tawakkuli na mkubwa wao kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akipata ushindi na masahaba zake kwa sababu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusitafute namna ya kujitatua matatizo yetu ikiwa sisi wenyewe bado hatujamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea. Na ndio utaona waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Mwenyezi Mungu kujua kwamba mtume humtegemea yeye, akamwambia ya ayuhan nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, hasbuka Allah, Mungu amekutosheleza wewe, usifanye, usiwe na huzuni wala usiwe na shaka. Hasbuka Allah, yatoka Mwenyezi Mungu. Mungu ashakutosheleza.
Waman ittaba'aka minal mu'minin, na wale walokufuata wewe kutokamana na waumini ni kina nani? Ni maswahaba peke yake. Wewe pia ni muumini. Kwa nini hukupata kafia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jiulize suala. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume hasbukallah, Mwenyezi Mungu ameisha kutosheleza, usiwe na shaka. Waman ittaba'aka, na alokufuata wewe, minal mu'minina. Sisi si waumini? Swala tukuuliza, sisi si waumini? Ni waumini. Kwa nini hatujatoshelezwa mpaka leo? Totezewa ada ulislami watuonyesha idhlali. Leo tumekuwa hatujitambui, hatujielewi. Twatafuta nasri ya riziki hatupati, twatafuta nasri ya umri wetu hatupati, twatafuta nasri ya baraka ya ilmu hatuipati, twatafuta nasri ya baraka ya amali hatuipati, twaswali lakini tuko vile vile. Kwa nini? Ni kwa sababu bado hatujapata hasbu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mitumi waliweza kufaulu katika maisha yao kwa sababu ya tawakkuli. Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam, baada ya kuwalingania kaumu zake wakawa hawataki kuelewa, akaenda akawavunja masanamu kwa kisa kirefu. Baada ya kutoka kwenda kwenye idi wao, akamwambia inni saqim. Nabii Allah Ibrahim baada ya kuwavunda, walipokuja wao wakauliza, akasema tumemsikia mtoto yuqalu lahu Ibrahim, asemekana ni Ibrahim ndio alowavunda. Wakatoa amri kumtia kwenye moto, akakusanywa kuni akatoa kwenye moto. Kilomuokoa Nabii Allah Ibrahim mwajua ni nini? Ni hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alwakil, atawakkul. Kilomuokoa Nabii Allah Ibrahim ni hasbunallahu wa ni'mal wakil, ndio ilomuokoa Nabii Allah Ibrahim. Wakati mtumi maadui wale wamekusanyika, mtume uko na maswahaba zake, Qur'ani yatuelezea walipojikusanya walisema kilima gani ama neno gani? Walisema hasbunallahu wa ni'mal wakil, atawakkul. Mtume alipokatika gharul Hira, Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu akamwambia mtume baada ya kuwa wako katika gharul Hira, akamwambia ya Rasulullah, lau mmoja wao katika hawa makureshi wamefika hapa katika gharul Hira, ataangalia katika nyayo yake, la absarna, atatuona ya Rasulullah, kwa sababu ile tundu iko wazi uonekano. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu kilomwezesha kuweza kuwa na baraka nyingi na kuweza kufaulu na kuweza kuokoka, akamwambia Sayyiduna Abu Bakar, ma dhannuka bil ithnaini, wadhania nini wewe Sayyiduna Abu Bakar kuwa ni wawili? Allahu thalithuhuma. Hiyo ndo tawakkul. Mwenyezi Mungu ni watatu wetu, wewe wadhania sisi tuko wawili? Sisi tuko watatu hapa, sisi wawili na Mwenyezi Mungu ndio watatu wetu. Hii ni tawakkul. Tuonyeshwa sisi namna gani mitume watuonyesha kwamba ni vipi sisi tutaweza kutawakal kwa Mwenyezi Mungu, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa sasa afuatwa na Firauni na jeshi lake, na Musa akimbia na kaumu zake baada ya kupewa ruhusa, alipofika kwenye bahari na jeshi laja na bahari maji yamejaa, Kaumu Musa wakamwambia inna la mudrakun, leo Musa tushapatikana, hakuna maneno leo. Jeshi lile laja, inna la mudrakun, tumepatikana. Angalia Nabii Allah Musa kwamba ni mtu wa tawakkuli, awambia nini? Qala kalla, akamwambia komekeni, inna ma'iya rabbi sayahdin. Atawakkul, hakika mimi nina maia ya Mola wangu ataniongoza mpaka hapa nilipofika, nitapata njia. Akaamrishwa apige bahari, akavuka, Firaun akaangamizwa. Hii ni nini? Ni tawakkuli. Nabii Allah Yunus alipoingia katika tumbo la samaki, kitu alichokikumbuka ambacho kilimfanya atolewe ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu Min adh-dhalimin. At-tawakkuli. Kwa hivyo tufundishwa ni lazima tuwe na tawakkuli. Ikiwa mitume wote waliotangulia na mtume huu ambaye twamfuata yeye alikuwa akifuata tawakkuli na akimtegemea Mwenyezi Mungu, ni lazima na sisi tumfuate yeye, tutawakkal. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba katika baraka kiomataka ni hadithi hii atuambia, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, law hakika yenu nyinyi tatawakkaluna ala Allah, mungelikuwa mwategemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haqqa tawakkuli, haki lakini ya kumtegemea. Ngala kuambia law annakum tatawakkaluna ala Allah ya haqqa tawakkuli, haki ya kumtegemea, ukaona ukweli katika kumtegemea, la razaqakum, tungeliwaruzuku nyinyi kama yarzuku tayra, kama namna tulivyokuwa twamruzuku ndege, umruzuku ndege. Taghdu khimasa, atoka kwenye kitundu chake hali ya kuwa tumbo lake halina kitu, ana njaa. Wataruhu bitana, na akarudi hali ameshiba na watoto wake. Ndege ambaye hana fikra yoyote, hana uwezo wowote wa kubeba gunia, hana uwezo wowote wa kufanya kazi. Taghdu khimasa, atoka kwenye kitundu chake hali ya kuwa yeye hana chochote kwenye tumbo lake na watoto wake wana njaa. Wataruhu bitana, na akarudi katika kitundu chake hali yeye ameshiba. Ni nini kilichomfanya ndege kama huyu apate yote anaopata? Ni kwa sababu ya tawakkuli, ni kwa sababu ya kutawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Umar wakati mmoja aliwaona watu wameingia msikitini, wamekaa wameshika tasbihi kuanzia asubuhi, akiingia wadirika ndani kuanzia baada ya alfajiri, akirudi tena wadirika hapo hapo, jua limekutwa awadirika hapo ndani. Akauliza, nyinyi mwafanya nini hapa? Akasema, nahnu mutawakkiluna, sisi ni watu twatawakali kwa Mungu. Sayyidina Umar alituka mbati hapo hapo, akawatoa mbio, akaambia hakuna kutawakal namna hii. Tawakal kwa Mwenyezi Mungu, umuombe, usome, ufanye ibada na ufanye kazi, ndio tawakuli. Ndio Sayyidina Umar kwa mazingatio haya, wakati mmoja katika kutembea, akatembea katika mashamba hivi, akaona pango, mara amuona nyoka ametoka ndani. Kumbe yule nyoka alikuwa ni kipofu, haoni. Atoka ndani kila siku, kumbe atoka ndani akaa nje pale, afungua mdomo. Akisha kufungua mdomo, hutoka ndege atokapo, akaja akamlisha pap, kisha urudi yule nyoka akarudi zake kwenye pango. Saidina Umar akamwambia masahaba, huku ndo kutawakal, huku ndio kutawakal. Usiseme ulale tu basi khalas yameisha. Toka nje uangalie maisha, ndio Mwenyezi Mungu na yeye akupe baraka zake. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tumelikosa katika maisha yetu ni jambo hili ambalo ni la tawakkuli, na ndio jambo ambalo Waislamu wamelipoteza sana. Leo mtu yuko katika tawakkul na huku mtu yuko katika mambo mengine. Nilikuwa na sababu nyingi ambazo nataka kuzizungumza, lakini wakati umeisha. Lakini tuelewe kwamba nasri ya Mwenyezi Mungu kupatikana kwake na masahaba kupata nasri ni kwa sababu wao walikuwa wakimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona mwisho tukimalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif, baada ya kupigwa mawe, damu zikawa za roa, akamwambia katika dua yake kubwa ndefu alipomshtakia Mwenyezi Mungu, kisha katika dua akamwambia, ila mantakiluni, nimtegemee nani ya Allah? Nimtegemee adui anayenishambulia au wewe uliomiliki amri yangu? Angalia, Mtume baada ya yote hayo hakukasirika kwa sababu amepigwa kwa ajili yako, Allah hatakumtetea, pengine uangamize kabla hawajarusha mawe yao. La, aseme ila mantakiluni, ni kuonyesha tawakkal ni kitu kikubwa ambacho tutatakikana sisi kama Waislamu tuweze kukiiga kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah taala, sababu nyingine ambazo zitaendelea part 1, part 2, part 3 zitaendelea katika majuma yatakayokuja insha Allah. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri, atunusuru, aturuzuku, atupe baraka. Na Hili ni jambo bora katika maisha ambalo tutaweza katika maisha yetu kupata. Miongoni mwa baraka tutakazozipata na nasri na kupata riziki mzuri ni kuwaombea dua ndugu zetu wa Falastini. Kila siku ukiinuka waombee dua, Mwenyezi Mungu awanusuru kwa sababu ainusuru Qudsi. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.